Siku nyingine nzuri kabisa, siku nyingine ya Jumapili tunakutana hapa ndani ya Hello Weekend. Bila shaka wewe ni mzima popote pale ambapo unatutazama. Asante kwa kuchagua kuwa na sisi. Mimi ni Meryl Simbaya, sipo peke yangu.
Nami ni David wa Karungi. Karibu sana katika
Katika nini?
Hello Weekend ya Jumapili.
Au katika ulimwengu?
Kwa matangazo ya moja kwa moja.
Sawa sawa, huu ni ulimwengu wa matangazo moja kwa moja, ikiwa leo ni siku nzuri ambayo tunakutana na wewe hapa kwa sisi wapenzi wa kujifunza kutokana na masimulizi. Leo ni siku ambayo tunajifunza kutokana na simulizi na yale wenzetu ambao wamepitia panda shuka katika maisha. Kwa hiyo tunapoanza mwezi Oktoba bwana, tuna simulizi ambayo tunaanza nayo David.
Ya, kabisa kabisa, na tunafahamu katika maisha yetu ya kila siku wenzetu wanapitia changamoto tofauti na sisi, kama zilivyo fursa kwamba kila mtu ana fursa za kwake, lakini pia hata changamoto tunatofautiana, na changamoto nyingine haziko dhahiri, lakini wenzetu wanakuwa wanapitia changamoto, na katika changamoto za wenzetu kipo ambacho tunaweza tukajifunza, na katika kujifunza ndipo tunapata uelewa wa kwamba pengine ukikutana na changamoto kama hii tayari unakuwa una ufahamu wa awali na uwezaje kupambana na changamoto kama hizi na vitu kama hivyo.
Kabisa.
Lakini pia namna ya kuona unavyoweza kuwajibika na kusaidia pale unapokuwa sehemu kuna changamoto imejitokeza na wenzako hawana uelewa wa kuitatua, basi wewe unaweza ukawa na ufumbuzi wa awali ama hatua za mwanzo za kupambana na kuweka kila kitu sawa.
Kabisa kabisa. Na leo bwana, tunayo simulizi ya ndugu yetu Boniface James Marwa, ambaye huyu amekutana na mwenzetu Angela Mondi ambaye amemsimulia ambayo ameyapitia.
Ndio.
Tutajifunza nini? Tutapata nafasi hapo. Lakini wewe ni mwanajopo nambari 1, namba yetu ni 0763 809770. Kwa njia ya WhatsApp utapata nafasi ya kututumia ujumbe na sisi tutausoma hapa. Na tayari tunao wageni wetu hapa studio ambao tutatafakari nao pamoja. Nambari 1 ni
Tunaye hapa studioni Messi Mbasha, karibu sana.
Asante.
nikajua unasema Messi mbaya.
Majina yenu yamefanana sana.
Leo kuna Messi mbili studio.
Na wote yani Messi Mbaya. Mnatofautiana kwenye YA na SHA.
Kwa hiyo ni MBY. Messi MBY. Kwa mara ya kwanza nimekutana na Messi.
Messi MBA. Hujawahi kukutana naye Messi?
Hata huwa sisomi nao.
Huruma kina Rema.
Sio majina yetu.
Sisi ni Messi. Si ndio?
Sio majina yetu.
Yaani Messi, kwa hiyo mmekubaliana je, msiitwe kwa Kiswahili?
Sisi sio Huruma Rehema.
Hapana.
Sisi ni Messi.
Mambo ya Moses kumuita Musa.
Yeah. Sio kweli.
John sijui unamuita
Yohana.
Yohana.
Matthew, akina Matthew
Matayo.
Namuita Mathayo.
ukiwaita Matayo wanakwazika.
Sawa sawa, tutakuwa naye hapa Messi ambaye tutafakari naye, lakini hayupo peke yake.
Ndio, na kwanza Messi yeye ni mkufunzi wa masuala ya ujumuishwaji kwa watu wenye ulemavu. Karibu sana.
Asante.
Ndio, lakini tunaye Janet Soka, huyu ni mshauri wa maendeleo binafsi. Janet, karibu sana. Mko poa?
Asante sana kabisa.
Jumapili inapendeza.
Tumefurahi kuwa na wewe.
Asante.
Kwani Janet amewahi kuja Hello Weekend au nimekutana naye wapi?
Asante sana. Pengine kwenye vikao vyenu. Akina mama mna vikao vingi sana.
Kwa kile kikao kile cha pale Posta.
Kile kile.
Mtatusaidia na ajenda zenu zilikuwa ni zipi?
Jamani, mwezi umeanzaje? Mwezi wa 10. Na nyewe mna hofu na kutimiza malengo?
Malengo yanatimia.
Devi ananiofisha mimi eti sijatimiza malengo. Eti miezi mitatu haitoshi jamani.
Inatosha
Inatosha,
Asante.
Inatosha.
inatosha.
kabisa yani.
Asante.
Kuleni tano tano ya mbali hapa. Miezi mitatu mingi sana.
Nilikuwa na pressurize kwamba kama miezi 9. Wanasema
Sikutimiza. Mtoto kazaliwa miezi 9 mimi sijatimiza malengo.
usiposhiba kile cha nani cha kwenye sahani kilichobaki jikoni utawezana. Kwa hiyo, lakini yote kwa yote malengo lazima yatimie. Messi, karibu.
Asante.
Ndio.
Haya, Messi wawili leo.
Leo lazima tuwe serious.
Nimekaribisha mimi. Wacha na mimi nimkaribishe Angela Mondi ambaye anatukutanisha na ndugu yetu huyu Boniface katika safari yake. Kuna mengi sana ambayo tunaweza tukajifunza na tutarejea hapa kujadili. 0763 809770 ndio namba ambayo unaweza ukashiriki na sisi. Karibu sana Angela.
Mtazamaji wa Hello Weekend, ni wiki nyingine tena, na leo niko na kijana ambaye atatuelezea safari ya maisha yake, changamoto mbalimbali ambazo amewahi kukutana nazo. Kuyajua mengi kutoka kwake, ungana nami katika safari hii ya kuyang'amua kwa pamoja. Langu jina Angela Mondi. Nianze kwa kujua majina yako.
Jina langu anaitwa Boniface James Marwa. Nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime.
Boniface Marwa ni kijana wa Kitanzania Aliyezaliwa mkoani Mara, wilaya ya Tarime, katika kijiji cha Nyamongo.
Unaitwa Nyamongo, ambao kuna mgodi mkuu wa Bariki.
Nyamongo. Ndiyo, ndio. Akiwa shule ya msingi, miongoni mwa wanafunzi wanaofanya vizuri, akapatwa na shida ya usikivu, masikio yake akapoteza uwezo wa kusikia.
Tulikuwa likizo. Siaro ilikuwaje? Tuseme hivi saa 1 nasikia. Mchana nasikia. Jioni nasikia, ila jioni nazama na masikio yangu. Ilikuwa ghafla hata sielewi, ilikuwa na fifia fifia.
Boniface anaeleza kuwa hali hiyo ilikuwa ghafla na ilianza asubuhi, na kadri saa zilivyokuwa zikiyoyoma ndipo uwezo wa usikivu ukawa unazidi kupungua hadi jua lilipofika machweo yake.
Waliniita mara kwanza, niliwasikia lakini sikuitika. Nilipoenda kwa tafuta fifia mpaka pote. Mpaka sasa hivi sijawahi kweje.
Boniface anaeleza kuwa wazazi wake walipambana kadri ya uwezo wao kutafuta njia za matibabu, lakini hakuweza kurudi kwenye usikivu wa kawaida.
Japo nimeenda kutafuta matibabu mengi. Matibabu ya kwanza walisema tu nitumie madawa. Lakini siku hizi nimeanza kuunda kwamba ninafikiri nina ndo zilifeli. Alafu ni kwamba kitu sisikie kabisa. Naweza sikia sauti. Tuchosema kama muziki.
Boniface anabainisha kuwa hasikii kabisa, ila huweza kumsoma mtu aliyemzoea kwa kumtazama mdomoni akitamka maneno na kisha kujibu, ila kwa mazingira mageni lazima aandikiwe na kisha ajibu. Kuna msemo maarufu usemao, Mungu hakupi kilema akakunyima na mwendo. Licha ya changamoto ya usikivu aliyoipata Boniface, haikukatisha ndoto yake ya kusoma na kuwa mwanafunzi bora.
Kwanza nataka kusema kitu. Sasa unapokutokea sawa? Mabadiliko yote yanaweza kutokea ikiwa jamii itakupocha tofauti. Lakini mimi nilipoziba kusikia. Niliona juhudi za wazazi wangu kujaribu kufanya nisikie. Sasa baada hapo niingia darasa la pili.
Akiwa darasa la pili ndipo hali hii ilipomkuta, hivyo kutokana na kutafuta matibabu ikabidi akatishe masomo kwa mwaka kwanza, huku akiwa mwanafunzi wa tatu wakati akikatisha masomo yake darasa la pili.
Nikiwa nyuma. Nilipoingia darasa la tatu. Kuna kitu kimoja kama unapokumbuka darasa la pili nilikuwa mtu namba 3. So confidence yangu ilikuwepo. Na niliwahi kuja kusoma nikiwa darasa la pili. Kuja kusoma. So darasa la tatu ilikuwa tatizo. Darasa la nne mtihani wa taifa nilikuwa wa kwanza.
Hongera sana. Baadaye aliendelea na darasa la tatu na ilipofika mtihani wa darasa la nne shuleni akawa mwanafunzi wa kwanza kwa ufaulu, ili hali akisoma shule ya kawaida na si shule maalum au shule za vitengo maalum kwa viziwi.
Para masikio kuziba nilipata wazo wa kuelewa kitu kirahisi.
Uelewa wake ulikuwa wa haraka, naye alikuwa miongoni mwa wanafunzi wanaosaidia wenzao katika kuhakikisha wanaongeza bidii na kufaulu vizuri masomo yao.
Sekondari. Darasa la saba nilifaulu vizuri nikaenda sekondari. Sasa unajua unakutana Kiingereza.
Boniface alifaulu vizuri darasa la saba na kujiunga na masomo ya sekondari. Huko alikutana na changamoto ya lugha ya Kiingereza, ikiwa ni lugha ya kufundishia kwa masomo mengi, ilhali amezoea matamshi ya Kiswahili.
Nilikuwa vizuri kwenye kusoma. So nilifanya vizuri ila kwa sababu ya kutokuwa na matatizo kutarora English. Niliacha baadhi ya masomo ya sayansi. So unajua yana lugha nyingine, lugha ngumu ngumu. So niliachana nayo. Nikapitia hati.
Sawa sawa.
Na nashukuru nilifaulu vizuri.
Hongera sana. Boniface akafaulu vizuri kidato cha 4 na kupangiwa shule.
Nikaenda advance. Sasa inakuja. Kyara elimu ngumu na zile kuongezeka. Advance hakuna picha. Kitabu kinakuwa na wepesi furu. Sasa mwanzoni nilikuwa napata sielewi matokeo yake. Kwa sababu advance mwalimu anaongea zaidi kuliko kuandika ubaoni.
Ndio.
Hapo vitabu ni vihafifu.
Kutokana na mfumo huo wa ufundishaji, mwanzoni hakupata matokeo mazuri.
So matokeo yanaanza kuwa mabaya mabaya.
Boniface akapata wazo la kwenda kuzungumza na uongozi wa shule aruhusiwe kutumia simu itakayomwezesha kujisomea muda wote. Hii ingemsaidia kutafuta vyanzo mbalimbali vya kujisomea.
Nashukuru alikubali. Ila kwa sharti.
Mwalimu alihakikisha anampa masharti ya kutokutumia vinginevyo na hakuruhusiwa kutumia na wengineo, na ingetokea amekiuka angeadhibiwa.
So nitumia simu vizuri. Mtihani wao wa taifa. Nakumbuka nilipanda advance, nilikuwa na matokeo yasiyoeleweka.
Boniface akaanza kuona mabadiliko makubwa katika ufaulu ukipanda kuliko hapo awali, na alipofika kidato cha sita akapata ufaulu wa daraja la kwanza katika mtihani wa taifa na kujiunga na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam akisomea shahada inayohusiana na maendeleo, yaani Development Studies.
Mara kwanza kufika sikuwa sijazoea, ukiongeza mimi nimetoka bushi. Hapo kwa hakuna ndugu.
Akiwa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, anaeleza kuwa alipata rafiki ambaye walisaidiana sana katika masomo na kumwezesha pia kujua mji huu na maeneo mbalimbali, kitendo ambacho kilimpa uhuru zaidi wa yeye na kuwa pamoja na wengine darasani.
Kwa sababu alikuwa na uzoefu sana na chuo.
Aidha, Boniface anashukuru Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa kuwa na kitengo kinachosimamia masuala ya wanafunzi wenye uhitaji maalum, wakimpatia kompyuta mpakato ya kusomea iliyorahisisha usomaji wake hasa katika kukusanya notice pamoja na material mbalimbali yaliyomwezesha kusoma. Pia walimu walikuwa wakimsaidia sana katika hilo.
Kwa sababu nilikuwa sikichwa sawa, na dakika walikuwa wanakuja na project, wengi kuja project mmoja anaongea tu. So chuo kikuu Dar es Salaam kuna kitengo cha Special Education Need Unit unaita SENU. So hicho kilikuwa kina ndio wote wanakwamba uorodheshe, kuna tatizo kama mwalimu akupa notice unaorodhesha. So anatuma barua moja kwa moja, tunapata special treatment. Mimi binafsi nilikuwa napata laptop. Na kwa kupita barua ya SENU mwalimu alikuwa ananipatia notice kuhusu kuuliza maswali darasani. Nilikuwa sasa kama unavyojua Injili siko ni naiongea kama inavyoandikwa, sio kama inavyotamkwa, kwa sababu sina uzoefu nayo.
Ufaulu wake chuoni ulikuwa mzuri hadi alipofika mwaka wa tatu akifanya mitihani yake ya mwisho akapata daraja la juu la pili na bila kuwa na rekodi ya kurudia somo.
Miaka yote ya chuo nilikuwa napata 3.8 au 7, 3.8 GPA.
Ndio. Hongera sana. Hongera sana. Kwa muda wote wa masomo akiwa chuoni akisomea masomo yake ya shahada hiyo ya maendeleo, bado alivutiwa sana na masuala ya graphic design na kujikuta akijifunza mno kwa ufanisi kupitia mitandao, ambapo ilimfanikisha hadi leo kuwa na taaluma hiyo na hata ajira yake ya kwanza ilitokana na fani hiyo.
Sikujifunza popote, nilikuwa najifunza YouTube.
Hongera sana.
Na kozi ambazo Google ilishakamilisha ziko kwenye YouTube na download naangalia.
Nilipenda kujua kutoka kwake kuhusu changamoto anazokumbana nazo kwenye kujihami na ajali, au kwa vile vitu ambavyo hatari yake ni lazima uhisi sauti au uisikie ili ujilinde.
Unapokuwa kiziwi sawa, kuna vitu vingine husikia, mfano honi. Nataka kama kitu fulani. Unajua ni kama nilivyosema nyumbani mazaliwa yalivyosema ni mtanya ya Mungu. Kulikuwa na mgodi.
Ndio.
Na kwa wale kwa damu ya bariki ndio mgodi uko msumbufu. Ulikuwa unavamiwa kila siku. So inamaanisha walikuwa wanafukuzwa na polisi.
Ndio.
Hata wanapokuwa kuja mtaani. Alafu ukiangalia watoto wanadamu kuiba mawe mgodini na mimi tulingana umri. Mara nashukuru Mungu sasa kukutana polisi. Nimekutana mara moja. Na nashukuru nilikuwa nafanya shughuli wasinye nikuta ningekula vurugu. Sasa nikuja sasa nalisikia.
Kwa barabarani, Boniface anaeleza kuwa anafikiri zaidi hisia au watu husema machale yanambeba, na mara nyingi akiwa mwenyewe anakuwa makini zaidi kuliko akiwa na mwingine.
So nikiwa natembea barabarani nafikiri ni machala nibeba. Alafu kuna kitu nikitembea na mtu naweza gongwa kuliko nikitembea mwenyewe.
Boniface, unazungumzia vipi taaluma yako ya graphic design hadi sasa?
Mara ya kwanza nilianza kufanya graphic. Ila kuna sema kama nilikuwa nakosa foundation. Mara nilikuwa nakosa foundation. Sasa baada ya kupata foundation nianze kutengeneza kazi nzuri. Moja ya vitu kufanya ni kuandaa portfolio yenye nguvu.
Kutokana na kuwa mahiri kwenye kazi hiyo, Boniface akapata kazi kwenye kampuni kubwa, akieleza kuwa mara nyingi alipokuwa akifanya kazi sehemu zilizopita, waajiri wengi walikuwa wakimpendekeza kwa watu wengine wenye uwezo zaidi.
Recommendation mara kwanza nilifanya na shirika fulani inalinda inadumisha amani. Nilipewa recommendation na shirika la viziwi inasaidia viziwi kupata ajira. Nikafanya internship. Baadaye nikarudi mtaani, nikaanza kufanya wateja wangu. Baada kuna kampuni ilikuwa inatengeneza mobile app. Ila kwa sasa graphic ndio pirali. Ndio inafanya niingie mjini humu.
Boniface ana ndoto kubwa sana Siku moja kuwa mtu maarufu katika taifa hili mwenye uwezo katika teknolojia na tehama kwa ujumla.
Ndoto zangu ni kubwa sana. Siko kwa ndoto ndogo. Kuhusu sehemu ya kufika. Maybe siku moja na kampuni yangu au niwe mtu maarufu ambaye anaendesha tech plan wa mama mjasiriamali ambaye sio mambo ya teknolojia.
Boniface anatoa ombi kwa serikali hasa katika mamlaka ya mawasiliano TCRA kuona namna njema ya kuwasaidia wajasiriamali katika teknolojia, yaani techpreneurs, katika suala la utoaji leseni.
Bali nakumbuka kama nilivyosema mwanzo nilikuwa na wazo kubwa. So kuna siku nienda TCRA, wazo langu likupembelewa vizuri.
Ndio.
So ningependa serikali iangalie jinsi fulani inaweza kuturahisishia kwa sisi ambao tuna ndoto ya kuwa techpreneur kupata sana teknolojia. Kwa sababu leseni wote imeelekezwa kwa watu wa YouTube.
Boniface, ni tukio gani hutolisahau katika maisha yako?
Tukio la kwanza ni kuziba masikio. Siwezi sahau.
Hakika.
Maana ilikuwa ghafla tu. Kingine ambacho sasa nilikuwa wa kwanza mtihani wa taifa baada ya masikio kuziba. Kwa wa kwanza. Kwa kata. Nakumbuka kuna siku nilipanda daladala. Ilikuwa kula hivi. Nachika complex. Nilikuwa najaribu kufunga kichwa cha kikapasuka. Mara kwa akaniuliza, umepasua vipi? Kwa sababu choo kilijiangusha chenyewe. Sasa konda nilimweleza ijenga kaniambia niongea bosi. Nikasema sisi chale juu kama anafanya makusudi kukaparama. So watu watakashuka. Niambia nilipe kila kitu kuanzia chuo.
Boniface, una neno gani kwa Watanzania?
Elimu sio mwisho wa kila kitu. Kingine ningependa Watanzania watambua kwamba mtu anapotoa kazi sawa, hata kama inaonekana ni rahisi, imewekwa imekuja imetumia akili. Kuna kata ilipokuwa ni taa na atakuitengeneza, kuna tafuta ujuzi. So inahitaji kulipa kikamilifu. Na vijana wa Kitanzania sawa, wanatakiwa kufahamu kwamba maisha ya tulionayo sawa yanatakiwa kuishi, unatakiwa kuishi maisha kama kwa chama magumu haimaanishi leo ndo mwisho.
Sawa sawa, na pole na hongera sana mpaka kufika hapa. Mi ni kushukuru sana kwa nani nzuri. Na pengine nikutakie heri katika safari yako uweze kutimiza ufike juu zaidi. Asante sana.
Asante.
Shukrani. Mtazamaji wa Hello Weekend, ni Boniface ambaye ametupitisha katika safari yake na simulizi yake, namna ambavyo ameweza kupiga hatua moja hadi hapo alipofika na akijivunia na pengine na kutuonesha yale ambayo amewahi kukumbana nayo. Sina la ziada, langu jina ni Angela Mondi.
Asante sana Angela Mondi kwa kutukutanisha na Boniface Marwa huyo ambaye yeye anaishi na changamoto ya usikivu. Ametupitisha hapo katika safari yake toka alipopatwa na hiyo hali, lakini kusoma kwake hadi anahitimu elimu ya juu, lakini pia hadi anaanza maisha yake ya kazi na maisha yake kwa sasa hivi yanayoendelea. Na ni dhahiri kabisa katika familia tunazotoka ama jamii zetu ama ndugu jamaa na marafiki zetu, wapo ambao wanaishi na changamoto ya usikivu. Maisha yao ya kawaida yanakuwaje huko nje? Kwa sababu kuna mtu anaweza akawa anamuelekeza kitu, mtu anahisi labda analeta dharau, au huyu kimjini mjini anasema analeta makuzi, anafanya vipi? Unamuona mtu anakaribiwa na gari, wewe hujui ana hali gani, unasema labda maisha yamemchanganya, kumbe ni tupo katika namna tofauti. Na kwa sababu hatuna taarifa za kutosha kuhusiana na hilo, ndio maana kwa siku ya leo tunajadiliana hapa kuangalia, je, ni kipi kifanyike ili kubadilisha mtazamo wa jamii kwa watu wenye mahitaji maalum. Kwa mfano kama Messi, ukikutana na Chacha, mfano Konda anamuuliza unashuka wapi, nyie mnahisi ah, jamaa wala viburi bwana, kumbe yeye unajua tunavyowahi kuhukumu, atakuwa na kiburi huyu bwana. Kumbe ni mtu ambaye yeye kwa sababu kuzoea anataka asome lipsi, unasoma nini?
Haelewi namna.
Yeah, kabisa.
Kabisa kabisa. Na yani kwa watu ambao wamezoea, akikwambia hujambo unaelewa, lakini yule mwingine ambaye hujamzoea unaanza kufikiria, kwa sababu yeye anaangalia kwanza midomo jinsi ambavyo Inacheza.
Ndio.
Haya, ndugu yetu Boniface ndivyo ambaye ametushirikisha juu ya haya maisha yake, lakini sisi tuangalie jamii, tufanye nini ili tubadili sasa mtazamo na tuweze kuishi vyema na tuweze kuishi vizuri na watu wenye mahitaji maalum, ili na wao wafurahie maisha kama ambavyo sisi tunafurahia maisha kuishi katika nchi, katika dunia hii. Na kama tunavyojua pumzi wote tunapewa na Mungu bure. Kama tunapewa pumzi bure, kwa nini wote tusifurahie pumzi hii?
Kabisa.
Tuandikie maoni yako hapa juu ya kile ambacho umejifunza kutokana na simulizi hii ya Boniface, na utupe mtazamo wako nini ambacho kifanyike katika jamii ili kubadilisha ule mtazamo. Tunao wageni wetu ambao tutajadili nao hapa, lakini pia tunaye daktari na tunaambiwa daktari ameamka leo, jamani, hajisikii vizuri kabisa, macho yake yanamsumbua, lakini kidogo atupatie kitaalamu juu ya hili tatizo la usikivu linavyokuwa, si ndio David?
Kabisa. Na kwa njia ya mtandao tunaye Dr. Emmanuel Olelengine, huyu anatokea hospitali ya Ekenywa Specialized Hospital. Tutaungana naye kwa njia ya mtandao. Lakini Messi, nilitamani niweke sawa lile tukio Marwa ambalo alisema kwamba ilimtokea akiwa kwenye daladala. Kioo kilidondoka bahati mbaya, lakini katika kujitetea, kwa sababu alikuwa hawezi kuzungumza, kwa sababu pale alivyokuwa anatuambia ni akawa anasema wengine walihisi anajifanyisha. Yaani ili kama anawazuga ili ajitoe kwenye msala. Lakini baadaye ndo wengine wakaja kusema hapana, hebu tuende naye taratibu. Huyu hii ni hali yake. Lakini yote kwa yote, dokta, kama unatupata kwa njia ya mtandao, habari za asubuhi?
Salama, habari za asubuhi.
Ndio, asante sana dokta, tunafurahi kuungana naye. Bila shaka ulikuwa ukifuatilia simulizi ya ndugu yetu Boniface Marwa.
Ya, ni kweli kabisa, nimefuatilia na nafikiri kadri tunavyozidi kuzungumza tutaweza pia kumshauri nini aweze kufanya ili akapate kusaidika zaidi.
Asante sana, na kwa kuzingatia hilo basi, hawa studioni kwa sababu wapo nyumbani, viwanja vya nyumbani, hebu tuanze nawe ambaye tumeungana naye kwa njia ya mtandao, kwa sababu Hii ni Afrika na mtandao muda mwingine unaweza ukakuletea habari ambazo hazieleweki.
Tumwache pia akapumzike.
Lakini dokta, utuambie kipi kinatokea hadi mtu ambaye amezaliwa akiwa na hali nzuri tu ya kusikia, ghafla tu anapoteza uwezo wa kusikia?
Ya, mimi nafikiri ngojea tuanze kwanza kidogo kwa faida ya wananchi.
Ndio.
Tuweze kuzungumzia swala hili la kutokusikia kwenye lugha ambayo ni rahisi kabisa ili iweze kueleweka kwa vizuri.
Ndio.
Mtu anaweza akazaliwa anasikia au akazaliwa asisikie, na mtu anaweza asisikie labda upande mmoja asikio asisikie au masikio yote mawili. Na mtu pia anaweza akapata shida kutokusikia kwa muda mfupi, au shida ya kutokusikia inaweza akawa sasa ni ya kudumu kwa muda mrefu. Na sababu zinakuwa ni nyingi, lakini nitajaribu kuzungumzia kwa uchache sana na kwenye njia ambayo ni rahisi. Kwa mfano, sababu zinaweza zikawa za kijenetiki, kwa maana kwamba za kurithi kwa baadhi ya magonjwa, kwa mfano kama neurofibromatosis na mengine ambayo sio muhimu sana kuzungumzia. Lakini sababu nyingine inaweza kutokea wakati mtoto anazaliwa, ambayo hii pia inaleta shida zaidi kuliko hii ya kijana wetu aliokuwa nayo, kwa maana kwamba mtoto anaweza akazaliwa akiwa na uzito mdogo, anaweza akazaliwa akapata homa ya manjano, level za bilirubin zikiwa juu sana kwa muda mrefu, anaweza akapata meningitis. Hizi tunasema prelingual, yani mtoto anapata shida ya kutokusikia kabla hajaanza kuongea. Kwa hiyo watu wa namna hii wanakuwa kabisa hawawezi hata kuongea kwa baadaye. Kwa hiyo inabidi kufanya utaratibu za matibabu kadri kutokana na kila mgonjwa alivyo. Lakini kuna sababu nyingine sasa ambazo zinaweza zikatokea na zikaweza kumfanyia mtu akapata shida, labda akatumia dawa ambazo zina sumu ya kuua masikio, aidha labda mgonjwa yeye hafahamu hata kuangalia kwenye historia hii ya mgonjwa. Kuna baadhi ya dawa ambazo zinaleta shida kusikia kama kwinini, ingawa siku hizi hazitumiki sana. Kuna gentamicin na dawa nyingine kama hizo.
Asante dokta, ni kama kidogo mtandao umetuletea changamoto, tutarejea kwako.
Tutarejea kwake hapo Muda sio mrefu, kama kuna watu ambao wanapiga simu wakati dokta anaongea, mnaweza mkatuma ujumbe ili simu zisiweze kuingiliana. Lakini kwa kuwa tunao wageni wetu hapa studio, tuanze kwanza kwa kufahamu kutoka kwenu, kwa ujumla, tupate mtazamo wa ujumla wa hii tulichokisikia hapa kutoka kwa Boniface na tunavyoangalia namna gani ambapo jamii inatakiwa ifanye nini ili kubadilisha mtazamo na kuweza kuweka eneo salama, jamii iwe eneo salama kwa watu wenye mahitaji maalum.
Ndio. Ndio.
Nimpendelee Messi?
Yeah.
Nianze na Wajina.
Wajina.
Karibu sana.
Asante, nashukuru kwa nafasi ya upendeleo. Unajua kuwa na majina ni nafasi, eh?
Ndio.
Kwa hiyo nashukuru pia kwa hiyo nafasi.
Karibu sana.
Lakini kipekee zaidi kwanza naomba ni tutoe elimu kwanza hapa hapa studio.
Ndio.
Tunapozungumzia watu wenye ulemavu, hatuzungumzii watu wenye mahitaji maalum.
Ndio. Ndio.
Tunazungumzia watu wenye ulemavu.
Ndio.
Kwa hiyo watu wenye mahitaji maalum ni makundi mengi kimsingi, kuna wazee, kuna watoto, kuna wanawake. Lakini tunapoangalia muktadha wa watu wenye ulemavu, tunaangalia katika watu wenye ulemavu kama kitu ambacho kinajitegemea kwanza.
Ndio. Okay.
Sawa?
Ndio.
Sawa sawa.
Lakini pia tuangalie kwenye masuala ya uziwi. Mtu kiziwi ni kama daktari alivyosema kwamba unaweza ukazaliwa una uwezo wa kusikia au huna uwezo wa kusikia au uwezo wa kusikia ukapotea wakati unazidi kukua.
Ndio.
Kwa hiyo kwa muktadha huu ni kwamba endapo mtu anapata tatizo la kusikia ambalo linatibika, basi tunamuondoa katika kundi la watu wenye ulemavu. Sawa? Lakini akipata tatizo la kutokusikia halitibiki, basi tunamweka katika huyu mtu ni kiziwi. Kwa mfano kama Boniface tunavyomchukulia kwamba yeye alizaliwa na uwezo wa kusikia, baadaye akapoteza uwezo wa kusikia na sasa hivi hana uwezo wa kusikia. Na amejaribu pia kidaktari na kwa namna alizoweza, lakini kumbe uwezo wa kusikia ushapotea. Kwa hiyo kilichobakia yeye ni kuadapt na namna gani ataweza kuwasiliana na jamii kwa kuangalia kwamba yeye tayari ni kiziwi au tayari ni mtu mwenye ulemavu wa uziwi. Tumeelewana mpaka hapo?
Sawa sawa.
Kwa hiyo kimsingi ni kwamba tunataka tufanye nini sisi kama jamii? Kwanza jamii inatakiwa ikubali kwamba tuna mitazamo mingi kuhusiana na masuala ya watu wenye ulemavu. Mtazamo wa kwanza ni mtazamo wa kitabibu. Ambao mtazamo wa kitabibu tunaamini kwamba mtu ni mgonjwa hivyo anahitaji kupewa matibabu aweze kupona. Kwa hiyo kama akipewa matibabu asipopona, sio kila kitu kinatibika, vingine ni mapenzi ya Mungu. Ndio maana tuna watu wenye ulemavu. Maana kuna watu hadi wamemenywa macho, wamefanya nini, lakini tayari ni mtu asiyeona. Na pia kuna mtazamo wa kijamii kwamba sisi jamii tunatengeneza mazingira ambayo ni magumu kwa huyu mtu kuweza kuishi kikamilifu katika jamii yetu. Tumchukulie mfano Boniface, kwamba Boniface tukimuondolea lugha ya alama tayari tumempoteza kwenye jamii yetu. Tayari hataweza kuwasiliana. Ndipo pale tunaporudi kwenye zile mtu umepanda daladala, konda anakuja na vimia mia vyake kanga. Sasa zile kelele hatusikii. Konda anasema huyu mtu anadharau, kumbe zile kelele hajafanya nini? Hajazisikia. Kwa hiyo tufanyeje? Tutakuwa kama tukifanya kama hivyo, umegonga hivi mtu umeona hata hashtuki hatikisiki, basi muangalie hata usoni. Mwingine anasoma kwa kuangalia lips. Kwa hiyo jamii inatakiwa ijue kwamba kwenye jamii tuliopo tuna makundi tofauti tofauti ya watu. Kwa hiyo tuna makundi ya watu wenye ulemavu, lakini tuna makundi ya watu wasiokuwa na ulemavu. Unapojaribu mbinu hii hapa kwa mtu ikikataa, lazima ujaribu mbinu nyingine. Kwa hiyo umeangalia kwa Boniface, umempigia kengele za hela, ameshindwa kuelewa, unatakiwa umwangalie usoni, basi hata umguse. Ukimgusa ana sense kwamba nimeguswa, ah, kumbe hela, atatoa nauli atakupatia. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kwamba kwenye jamii kuna watu tofauti tofauti, lakini pia kila mtu mwenye ulemavu anahitaji huduma fulani ambayo itamfanya yeye aweze kushiriki kikamilifu katika jamii. Ambapo katika kuangalia hii hapa tunaangalia katika mtazamo wa haki za kibinadamu. Kama mtu mwenye ulemavu ni mtu kwanza, kwa hiyo ni binadamu. Kwa hiyo ana haki zote kama binadamu mwingine. Kwa hiyo tuje kuangalia kwamba mtu asiyeona anahitaji kupewa labda zile braille za nukta nundu ili kwamba aweze kusoma. Lengo ni kwamba ile karatasi ambayo nimekupatia wewe ya maandishi ya kawaida uweze kuielewa. Basi na yeye anatakiwa apate ujumbe kama ambavyo wewe unapata ule ujumbe. Kwa hiyo tunatumia nini? Tunampa ile anasoma maandishi ya nukta nundu au tunamtumia ujumbe anasoma kwa kutumia software zinasaidia katika kumsomea. Kwa hiyo akimsomea anasikia kile ambacho kimeandikwa. Kwa hiyo tukimpatia huyu mtu zile na nukta nundu zile, tayari tumempa hitaji lake la msingi. Ndio maana tunasema sio mahitaji maalum, ila anahitaji kupewa haki yake ili kwamba na yeye aweze kushiriki kikamilifu katika jamii.
Maalum.
Kwa hiyo jamii yetu inahitaji kwanza kupatiwa elimu ya kutosha, lakini pia inatakiwa ijue kabisa kwamba hawa watu wapo, na kwa kuwa wapo Lazima tutengeneze mazingira ambayo kikamilifu tutakuwa nao pamoja. Nilikuwa natoa mfano kwamba kuna mahali mtu amejenga nyumba ina gorofa. Na kwenye gorofa lake chini kupanda kuna ngazi, alafu chini hamna chumba cha kulala. Yaani chini kuna sitting room, kuna dining, kuna kitchen, kuna store, hamna chumba cha kulala.
Kulala sisi ni juu.
Tunalala juu. Sasa tunalala juu, mara papo mpata ajali. Unalala wapi? Chini. Wewe ndio baba, nani akubebe kwenda juu?
Taanza kumuita fundi arekebishe.
Nani anakuinua kukupeleka kwenda kulala? Hakuna. Kwa hiyo itabidi ulale chini.
Chini.
Aidha tukushushie godoro ulale chini, au tukushushie utalala kwenye sofa, au vyovyote ni sawa.
Au tu.
Lakini huyu mtu ni mtu aliyepata tu ajali ya kuvunjika mguu, baada ya miezi mingapi amerecover, si ndio? Sasa tunamzungumzia yule mtu mwenye ulemavu wa viungo, tayari ile ndio maisha yake, hana alternative, hana option nyingine.
Maisha yake.
Tunamsaidiaje? Kwa hiyo ukiangalia kama yule mtu wakati amejenga ile nyumba hakufikiria kama iko siku nitapata ajali au iko siku mke wangu mimi atakuwa na mimba ya miezi 7, miezi 8, atazuiwa kupanda zile ngazi. Changamoto inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo tunaangalia namna gani ambayo tunatengeneza mazingira ambayo ni fikivu na wezeshi kwa kila aina ya mtu ili kwamba aweze kufikia au aweze kuishi kwenye jamii bila utegemezi wa aina yoyote.
Asante sana.
Asante sana. Na hapo nimepapenda pa bila utegemezi, na tutapata pia hapo ufafanuzi zaidi. Tunaambiwa dokta amerejea. Dokta, ulikuwa unatuelezea pale sababu ambazo zinaweza zikamsababisha mtu kupata ulemavu huu wa usikivu, yakiwemo yale magonjwa na namna gani mtu anaweza kazaliwa anasikia alafu baadaye akawa hasikii. Tunaomba uendelee kuanzia hapo na utueleze ni nini hasa ambacho huwa kinatokea, yaani kuna mfumo gani wa fahamu ambao ndio unakuwa unakata mawasiliano na sikio, ni nini hasa ambacho huwa kinatokea kitaalamu hapo? Karibu sana dokta, tunaomba uendelee kuanzia hapo.
Asante. Na tutaendelea kidogo pia kwenye kutokusikia kumegawanyika kama karibu sehemu tatu. Kuna tunaita conductive hearing loss, kuna sensorineural hearing loss na central, shida ambayo inatokea from the central part ya brain. Sasa na ili mgonjwa anapokuja mwenye ana shida ya usikivu, mara nyingi tunaanza kwa kumwangalia kwanza na kuangalia visababishi nini, vingine vinatibika hapo hapo kliniki, mgonjwa anaondoka anasikia vizuri, lakini vingine inatupasha kufanya vipimo zaidi vya usikivu ili kuweza kujua kwa nini hasikii. Kwa mfano, kuna kipimo tunaita pure tone audiometry. Na kipimo hichi kinapima level ya usikivu na tunapima level tofauti tofauti. Unaweza kupima level ya usikivu na zinakuwa categorized kutokana na WHO mashine zilivyo, kwamba mtu huyu hasikii mild kwa kiasi kidogo, hasikii moderate, hasikii moderate severe, au hasikii kabisa au namna hiyo. Sasa kwa mgonjwa wetu huyu ambaye tunamsikiliza hapa, anaweza bado akasaidika vizuri tu na akaweza kufanya vizuri zaidi kwa kurejea tena vipimo vya usikivu ili tuweze kuona ina fall wapi, ina fall labda kwenye moderate severe au kwenye severe hearing loss. Baada ya hapo kuna hearing aids mgonjwa anaweza akapatiwa, na pia anaweza akafanyiwa speech therapy. Nafikiri kama tukimsikiliza vizuri mgonjwa, unaona anaongea kama anataka kujifunza, kwa sababu ndo taarifa ambazo anazipata yeye moja kwa moja, kwa sababu mawimbi ya sauti yanapokuja kwa masikio yanapitia, mtu anaweza kusikia aidha kwa kutumia pina hii eneo ya nje la sikio, au anaweza kutumia mfupa wa nyuma, lakini taarifa zote zikifika kwenye sikio la kati zinakuwa amplified and then zinaingia kwenye sikio la ndani, ambao sikio la ndani ndipo mawimbi ya sauti yanabadilishwa sasa kutoka kwenye mawimbi ya sauti kuingia kwenye mfumo sasa wa nerve ambao unapeleka taarifa hizo za nerve zinapelekwa kwenye ubongo, kwenye sehemu ya kusikia ambayo tunaita Wernicke's area, and then ikitoka pale taarifa zile zinaenda kwenye sehemu ambayo tunaita Broca's area, ambao mgonjwa anaweza naye kuanza kuzungumza kile ambacho anakisikia. Sasa ukimsikiliza mgonjwa vizuri, ana shida kusikia, lakini shida yake ya kusikia ipo katikati. Hana shida mbaya sana, lakini ana shida kiasi, na sasa angeweza kuboreshewa zaidi kwa kupatiwa hearing aid Na pia kufanyiwa speech therapy, kwa maana kwamba kufundishwa zaidi na zaidi jinsi ya kuongea na baadaye articulation yake inakuwa bora.
Asante sana dokta kwa kutujuza hili. Kabla hatuja kuacha, labda kuna baadhi ya matatizo ambayo unaweza kuyapata ya usikivu yanayoweza kuepukika, au tujiandae tu kwamba mtu yoyote, yani muda wowote unaweza ukaacha kusikia?
Hapana. Hapana, sababu usikivu, makosa mengi ya usikivu yanaweza kuepukika. Labda tuseme kwamba mama akiwa mjamzito aweze kutunza ujauzito wake vizuri kwa ku attend clinic na kutibiwa shida, apatiwe kinga, au mtoto akizaliwa apatiwe zile kinga ambazo zinaweza kumzuia asipate magonjwa kama hayo, na pia mtoto au kijana anapokuwa sasa anatakiwa asiweze kujiexpose yeye mwenyewe kwenye mazingira ambayo yanakuwa na kelele. Na pia kwa watu ambao wanafanya kazini, kuna OSHA nafikiri tunafahamu, ambao wanakuwa na PEP, vile vifaa maalum ambavyo tunawashauri watu wakiwa makazini waweze kutumia ili kuzuia sauti hasa viwandani zisiweze kuathiri masikio yao. Lakini pia hata kwa nowadays watu wengi wamekuwa wakitumia hizi hearing phone. Tunasema kabisa kwamba sauti hearing phone ikitumika kwa muda mrefu na kwa sauti ya juu inaweza kusababisha permanent hearing loss kwa sababu ina damage zile hair cells nerves. Kwa hiyo tunashauriwa pia kama hata hearing phones tunazitumia tuzitumie kwa muda mchache ndani ya saa 24 at least saa 1 na kwa sauti ya chini. Hizi ni recommendation ambazo tunaweza tukashauri.
Sawa sawa. Dokta, kuna swali limetoka kwa mtazamaji hapa kwamba ana ndugu yake ambaye alienda kusafishwa. Ameandika alipigwa bomba, lakini baada ya hapo tatizo likaongezeka. Matibabu ya aina hii ni tuelezee, tufafanulie hapo.
Kwa hiyo ni swali zuri sana. Kupiga bomba kwenye masikio tunasema ni obsolete. Haikubaliki kwa upande wa pua, koo na masikio, madaktari na hatufundishi hivyo, na masikio hayapigwi bomba. Ukifuatilia historia ya bomba miaka ya nyuma sana, kabla ya miaka 60 nafikiri nyuma huko ndipo nafikiri bomba masikio yalikuwa yanapigwa bomba, lakini masikio hayapashwi na hatushauri yapigwe bomba. Nafikiri tumeifuta hiyo kabisa hata kwenye miongozo ya bima na ya utekelezaji wa kila siku.
Shukrani sana dokta, tunakutakia Jumapili njema. Asante kwa ufafanuzi ambao umetupatia hapa.
Nashukuru sana, asante.
Ni Dr. Emmanuel Ole Lengini ambaye ni kutoka hospitali ya Ekenyo Specialized Hospital hapa Dar es Salaam ambaye ametujuza zaidi na ametupa ufafanuzi. Aliyetuma ujumbe hapa mtazamaji bila shaka amejua. Ameshatukataza kabisa haturuhusiwi kupiga bomba.
Bomba masikio.
Haya, Messi umetupatia ufafanuzi hapo, lakini tunaye Janet Soka ambaye ni mshauri wa maendeleo binafsi. Bila shaka wewe ulivyomuona Boniface ukasema hiki ndicho ambacho tunakitamani kwa watu wenye ulemavu wafikie hatua hii kama aliyofikia Boniface.
Ndio.
Si ni sawa?
Kabisa kabisa.
Kwanza tupe mtazamo wako kwa hichi ulichokipata kwa Boniface na ni funzo gani ambalo tunaweza tukalipata hapa juu ya haya maendeleo binafsi. Haijalishi kwa kuwa tu bado naendelea kuvuta pumzi na Mungu kaniacha kwenye hii dunia, lazima naweza kutimiza malengo yangu.
Kabisa. Nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa nimpongeze ndugu Boniface kwa uthubutu na namna ambavyo ametuonyesha. Ni kitu cha kuigwa, lakini pia ni kitu kizuri kwa mfano kwa jamii. Kwa sababu kwanza kabisa kuipata changamoto, lazima tukubaliane kwenye safari ya maisha changamoto zipo na zitaendelea kuwepo. Iwe unapenda au upendi, zipo. Na tunasema tukikuona hapa uko sawa ni kwamba aidha umetoka kwenye changamoto au unaenda kwenye changamoto. Hautakaa hivyo hivyo siku zote milele. Kwa hiyo lazima mtu ukubali hivi vitu vipo na maisha yatabadilika. Lakini namna unavyokabiliana na changamoto na jinsi ambavyo unapambana ili kusimama tena, ndivyo ambavyo tunatamani kila mtu aweze kujisimamia katika maisha yake. Watu wengi wamekuwa na vipaji vikubwa, uwezo mkubwa, na karama kubwa, na biashara kubwa, wametumia nguvu kubwa kufika walipo au wanatamani kufika mahali, lakini wakikutana na changamoto kidogo wanapoteza matumaini, wanarudi chini na hawanyanyuki tena, wanaishia hapo hapo. Lakini Mr. Boniface ametuonyesha kitu kizuri na cha kitofauti, na nimependa kwa namna ambavyo ana uthubutu.
Nimesikiliza story akasema nilivyoona nimeingia advanced level sisikii, nikaenda kuongea na uongozi wa shule wanipe simu. Ni kwamba huyu mtu anaonyesha bado anahitaji kupambania elimu. Kuna mtu angeona, angekuwa katika changamoto kama yake angesema kwa namna hii mimi shule basi. Ndivyo watu wengi wanapoteza fursa, vipaji vinaishia huko, uwezo unaishia huko, biashara zinakufia huko. Umefanya mara moja umepata hasara, basi mimi basi. Lakini tunaonyeshwa kwamba ile hali, ile nia ambayo ulikuwa nayo tangu unaanza. Nimeanza shule nikiwa primary level, ninaamini nina uwezo, nataka kufika chuo kikuu. Iwe nimepoteza uwezo wa kusikia, iwe ninao uwezo wa kusikia, lakini mimi ile elimu lazima niifikie. Iko ni kitu muhimu sana ambacho ametufundisha, uthubutu, lakini pia kutoka nje ya box. Pamoja na changamoto unayokuwa nayo, lazima ujifunze kwa namna gani unaweza kufanya. Lakini pia katika story ametufundisha kuondoa visingizio. Unapokuwa darasani, anakuambia nilikuwa naangalia lipsi, yani pamoja na watu wengine wanaweza wakakuangalia wakakuonea huruma, yani huyu, lakini wewe bado, yani ukiangalia hauoni kitu ambacho unaweza kusema hichi nichukue kama kisingizio, ndio maana sijafaulu vizuri, kwa sababu sisikii ndio maana sijafaulu vizuri. Hiyo pia ni kitu kizuri ambacho ametufundisha, kuongeza juhudi na kufanya kwa ubora zaidi. Nimesikiliza, nimependa ambavyo hadi anafanya kwa ubora, lakini pia kwa usasa. Amesema alikuwa anaandaa portfolio. Nilikuwa najitahidi kuandaa portfolio nzuri. Kitu ambacho kuna, yani amefikiria hadi baadaye, akaona hadi standard inayotakiwa. Pamoja na yeye kutokuwa na uwezo wa kusikia, lakini haina sababu ya kumtoa kwenye level ambazo zinatakiwa. Kuna mtu yuko mahali anataka kuonewa huruma kwa sababu tu alishindwa, kwa sababu tu alifiwa, kwa sababu tu alipoteza wazazi, kwa sababu tu alifanya kitu fulani. Maisha yana changamoto na changamoto zitaendelea kuwepo. Muhimu usimame tena, usiweke excuse, usiweke, hakuna kitu chochote ambacho kinakukwamisha katika maisha yako. Kwa sababu tu umeamua kufanya, endelea kufanya mpaka kitimie, lakini ukimtanguliza Mungu mbele.
Asante sana. Haya, tusikusahau na wewe uliyepo nyumbani.
Asante sana. Ndio.
Tulimsahau kabisa David.
Yeah, kabisa kabisa.
0763809770 ndio namba yetu, unaweza kushiriki hapa. Naomba nisome ujumbe wako sasa. Mwalimu Matola wa Kinole, Morogoro, anasema hongera sana kwake Boniface Marwa. Jamani, kwa hatua aliyoifikia ni kubwa sana. Kikubwa jamii inatakiwa itambue sisi binadamu sote ni sawa, tuwe karibu nao zaidi watu wenye ulemavu ili kutambua ni nini wanahitaji na ni kwa wakati gani. Anasema tusiwe watu wa kuhukumu tusichokijua. Binafsi mimi marehemu babu yangu Mzee Matola alikuwa na changamoto ya usikivu, lakini familia ilikuwa inajua namna gani ya kuwasiliana naye na ni nini anahitaji kwa wakati gani, na tukawasiliana naye kwa urahisi sana. Alikisema hapo Messi kwamba fanya aone mazingira yawe kwake ni rahisi, si ndio? Haya, anasema Hassan Mlacha wa Kaloleni, Moshi, Tanzania. Kwa kweli hili watu wenye ulemavu inabidi wakati mwingine kuwa na alama maalum kuhusu hawa watu. Nilishaona mtu anagongwa na treni na watu wakapiga kelele wakapiga kelele, mwisho wa siku kwa bahati nzuri tu aliangukia pembeni, alipata majeraha sana. Eneo la nini?
Crossing, honi hazisikii zile.
Hasikii honi.
Yeah.
Sawa sawa. Haya, anasema elimu itolewe zaidi ili kuona mtu ana changamoto fulani tumsaidie. Hongera sana Boniface, Mungu akutangulie katika maisha yako. Mimi ni Mama Lukman wa Airport Kipawa. Asante sana Mama Lukman. Sonia Abdalla kutoka Morogoro, kiwanja cha ndege, anasema kwa kweli nimeguswa sana na simulizi ya kaka yetu Boniface. Namuombea Mwenyezi Mungu azidi kumpigania ili aweze kuendelea kutimiza malengo yake inshallah. Haya, nitaendelea kusoma hapa ujumbe kwa watu wengine. Turejee sasa hapo kwa Messi. David.
Messi, turejee kwako. Na hapa utuambie kwa sababu nilikuwa ninaandika hapa.
Umekutana na nini?
Nataka utusaidie shule ambazo hazina mahitaji maalum, kwa sababu tunaona Marwa katika hali ambayo amekuwa nayo ya kutokuwa na usikivu, changamoto ya usikivu, lakini aliendelea kusoma katika shule ambazo hazina mahitaji maalum, na wapo maelfu ya watoto ambao wanasoma katika shule ambazo hazina miundombinu ya mahitaji maalum. Lakini katika hali hiyo tu ya umaskini na uhitaji, shule hizo zinaweza zikasaidia vipi? Kwa sababu pengine kuna mwalimu hapa anafuatilia, ama mtu ambaye anaweza kufanya maamuzi, ama mzazi anashiriki vikao shuleni akapeleka sauti walau. Shule hizi zinaweza zikafanyaje?
Nashukuru kwa ni swali zuri sana.
Ndio.
Na kwa sasa hivi Tunataka tuepuke kwenye elimu maalum, tunataka tutoke kwenye elimu maalum. Kwa sababu gani? Sisi ni wanajamii na kwenye jamii kuna watu wa kila aina. Kama tunaishi na watu wafupi, warefu, wembamba na wenye ulemavu tu mumo humo, si ndio? Kwa hiyo ina maana kwamba tunataka tuondoke kwenye kuwatenga watu wenye ulemavu, kwa sababu ninavyomtenga Boniface leo hii wewe hautaweza kuwasiliana naye. Tunaelewana eh?
Sikuchangamana naye, sijui chochote anachokihitaji,
Umeona, hujui chochote anachokihitaji, na hayo ndio majibu ambayo tumekutana na waajiri wengi. Mwajiri anakuambia sijawahi kuwasiliana na kiziwi, mimi atanifanyia, nitamwajiri vipi?
nitamwajiri vipi?
Sijawahi kukutana na mtu asiyeona, atakuja tutagongana huko ofisini, tutakutana na vitu kama hivi. Kwa hiyo tunataka tuondoke kwenye kuwatenga watu wenye ulemavu, tunataka tuje kwenye elimu jumuishi.
Jumuishi.
Kwa hiyo kila mahali ambako kuna sekta ya elimu, tuwe na elimu jumuishi umo umo.
Okay.
Tukimchukua mtoto mdogo darasa la kwanza, ameanza shule darasa la kwanza, ameanza na mtu ambaye ni kiziwi. Kesho kutwa akifika mahali anataka kumwajiri mtu ambaye ni kiziwi, anaweza kwamba huyu na mimi hatuna tofauti. Tofauti inayotutenganisha sisi ni lugha ambayo lugha yenyewe nimejifunza. Kwa hiyo tunaweza kuwasiliana. Kwa hiyo tunataka tutoke kwenye elimu jumuishi, tutoke kwenye elimu maalum kuwatenga watu wenye ulemavu, tuhamie kwenye elimu jumuishi. Na kwenye elimu jumuishi tunafanya nini? Kama mnavyojua wiki iliyopita mpaka kufikia siku ya jana ilikuwa ni wiki ya maadhimisho ya viziwi. Tunatamani nini? Tunatamani lugha ya alama iwe ni kama lugha rasmi, iwe ni lugha ambayo kila mtu anajifunza. Mimi mwenyewe ninajua baadhi ya alama, lakini sio kiziwi. Kwa sababu gani? Nakutana na watu ambao pia saa nyingine ni viziwi, tulikuwa tuwasiliane. Ni kuna mahali nilikuwa niko ofisini, akija kiziwi unasikia, "Messi tusaidie hapo." Haelewi, lakini ukiangalia wale watu ni taasisi ambayo pia inajumuisha hadi watu wenye uziwi, lakini ofisini watu hawaifahamu. Lakini ukiangalia Messi tusaidie hapo, naenda na communicate, natoa taarifa kwamba anakuja, amekuja, anahitaji 1 2 3, au anasema hivi na yule ana reply narudisha kwa alama. Japo ni tunajifunza bado naendelea kujifunza, lakini naamini ipo siku nitaweza.
Na hapo hapo kuna ujumbe wako umefanana hapa kutoka kwa Daniel Kasikwe wa Arusha.
Kwa hiyo
Anasema natamani sana na hapo mnapofanya hiki kipindi chenu angekuwepo mtafsiri wa lugha ya alama. Hivyo serikali iongeze wataalamu wa lugha za alama wawe wengi katika media zote na katika televisheni zote, uwekwe utaratibu maalum kwa vipindi vyote.
Asante sana. Kabisa.
Ni kweli sisi tunaweka kwenye habari, lakini tunao wa kutosha kama kuanzia asubuhi hadi jioni au vipindi vya live wawepo?
ndivyo tunarudi huko. Tunataka nini?
Hatuna. Kwa hiyo Daniel hapo ameungana na wewe.
Kabisa.
Ehe, endelea.
Na kwa sababu ulimuinterfere, kuna hoja ambayo uliibua hapo, ukasema jamii yetu inajumuisha watu tofauti. Kwa kama tunasema watu wenye ulemavu tuwapeleke shule maalum, na iwepo shule ya watu wafupi, warefu, wanene, wembamba, ambacho hakiwezekani.
Ambacho hakiwezekani.
Kwa hiyo unaona tunavyo nani?
Watu weupe wawe na sura yao, watu weusi wawe na shule yao.
Wale shule, yani ni jamii ya kutengana, si tunataka kuwepo na umaalum.
Ehe, kabisa.
Na kwa nini tunajumuisha?
Ndio.
Leo na kesho chochote kinaweza kikatokea.
Okay.
Familia ya Marwa haikutegemea kwamba kwenye maisha yao kuna mtoto atakuja kuwa kiziwi. Haikutegemea. Pengine wakati imetokea waliteseka sana, wakahangaika sana, lakini mwisho wa siku imebidi wakubaliane na hali kwamba tayari fulani ndio imeshakuwa hivi, tayari ameshakuwa kiziwi. Kwa hiyo tunaishi katika jamii ambayo tulikuwa tukubali uhalisia wa maisha yalivyo na kutengeneza mazingira ambayo ni rafiki. Tunaita mazingira fikivu au kwa Kiingereza tunaita universal accommodation. Universal accommodation maana yake ni nini? Hii itamsaidia sio kiziwi peke yake, sio mtu asiyeona peke yake. Tunapokuwa na mazingira ambayo ni wezeshi, inamsaidia hata mtu asiyekuwa na ulemavu wowote pale anapoumwa. Akiumwa tayari atakuwa amepata msaada, lakini pia kunaepusha usumbufu. Nichukulie mfano, wakati tumeingia pale getini, hapo getini hapo tuchukue tu mfano mrahisi sana.
Ndio.
Nimekuja mimi ni kiziwi, sawa? Wakati nimekuja hivi nahitaji msaada.
Afande anakusemesha.
Getini hamna anayejua lugha ya alama, kokote hamna anayejua lugha ya alama. Basi tumeshindwa kufanya hivyo. Tuwe na signpost.
Aha.
Pita huku, nenda huku, huku wapi, huku wapi, huku wapi. Kwa hiyo naomba kiziwi akija anasoma, kwa hiyo reception nipite hii njia. Alama inamuonesha
Registration nijisajili hapa.
nilijisajili hapa. Kwa hiyo ukikutana na vitu, kuna vitu ambavyo ni vidogo vidogo vya kijumuishi ambavyo tunashindwa kuvifanya na havihitaji gharama yeyote, niseme gharama yeyote.
Sehemu pekee ambayo tumefanikiwa Tanzania ni mali watu. Kwenye meke pale huwa tunachora mdada na mkaka.
Hapo ndipo ambapo tumefanikiwa peke yake,
Yeah,
Tumefanikiwa pale peke
lakini
kabisa kabisa.
yake.
naomba nijaribu kumjibu huyu kaka aliyesema kwamba waongezeke wataalamu wa lugha ya alama.
Daniel huyu.
Kimsingi watu wataalamu wa lugha ya alama wapo wengi,
Ndio.
Sasa mifumo inafeli wapi?
Lakini namna gani tunavyowatumia hawa watu? Tatizo tumechukua kwamba hii ni huduma maalum.
Maalum, sio jumuishi.
Hilo ndio neno ambalo tunakokosea. Kwa baada ya kuita kwamba lugha ya alama au tukimchukua mkalimani wa lugha ya alama ni huduma maalum, ndipo tunapokosea. Lakini inatakiwa iwe ni huduma ambayo ni jumuishi, kwamba tayari hapa tuna kipindi kiko live, kuna kiziwi alitamani angejua kinachoendelea. Basi tumeshindwa kumweka mkalimani wa lugha ya alama. Tungekuwa tuna live transcription pale, tunachokizungumza kinajiandika pale tayari, kwamba yule kiziwi ameshindwa kusikia, yani ameshindwa kupata kile cha moja kwa moja kwa sababu hakuna mkalimani wa lugha ya alama.
Tutumie teknolojia sasa.
Lakini tuna live transcription pale, ninachokiongea anakisoma, unachokiongea anakisoma. Teknolojia ipo. Kuna applications nyingi, unavoongea unaongea na ina type.
Ina type pale, inaandika.
Kama hiyo teknolojia ya kutype ipo, kwa nini tunashindwa kuitumia kwenye vipindi vyetu vya television?
Kwa hiyo ikiwa jumuishi inawezekana.
Inashindikana. Kwa hiyo ni rahisi sana kwa sababu pia yes, ikiwa ni jumuishi inawezekana. Tumefeli mbinu ya mkalimani, basi tuwe na tufaulu kwenye mbinu ya transcription.
Tunafikisha bila shaka, na hata televisheni za wenzetu pia nao wameshasikia, watafikisha. Sisi Hello Weekend siku zote lazima tufikishe lile ambalo tunajuzwa hapa.
Ndio.
Haya, anasema asanteni sana UTV kwa utoaji wa elimu ya jamii.
Kabisa.
Mnapoongea na wataalamu mbalimbali na watu wenye elimu mbalimbali, inasambaa maeneo mengi. Pongezi sana Azam TV. Asante sana, hujasema unaitwa nani, lakini kwanza kabisa elimu ya kutosha inatakiwa itolewe kuhusu watu wenye ulemavu.
Asante sana.
Pia serikali iwekeze nguvu kubwa sana kwenye vifaa vya kisasa ili kukabiliana na changamoto hiyo, kwa sababu ndio nguvu kazi ya taifa letu. Mimi naitwa Sungwa kutoka Arusha, Tanzania.
Naomba nimuongeze kidogo.
Asante sana.
Unajua kwa vifaa visaidizi gharama yake ni kubwa mno.
Ndio anasema serikali iongeze nguvu.
Kwa hiyo anaposema serikali iongeze nguvu ni kitu kikubwa sana. Ukimtafuta mtu ambaye ni ana usikivu hafifu, anatumia hearing aid akikwambia zile betri ananunua kwa shilingi ngapi, ni mtaji ambao ni mtaji ambao unatosha kuendesha biashara kubwa.
Kwa hiyo
Hiyo tu hearing aid.
Yaani zile hearing aid vile
Tunaona huwa wanavaa.
bora serikali iziwekee ruzuku ama kodi yake iwe chini, yani viwe ni
vibetri vinabadilishwa mara kwa mara. Iwekewe ruzuku, kodi iwe chini, lakini pia kuna watu wengi ambao walikuwa wana uwezo wa yani wana uwezo wa kuongeza usikivu wao kwa kutumia hearing aids, lakini hatuwezi kuafford. Gharama yake ni kubwa mno.
Ni kubwa. Vinaonekana.
Wanaweza kuafford ni wachache. Yaani kuna vibetri vidogo kama vile vibetri vya saa wanavitumia, lakini gharama yake sio 500 kama betri za saa. Kwa hiyo gharama yake ni kubwa mno. Kwa hiyo tujaribu kufikiria namna gani ya kupunguza gharama yake.
Yaani changamoto imefanya kama vile ni changamoto ya kifahari.
Imekuwa ni changamoto ya kifahari.
Yaani kama vile yaani ukiwa nacho yani sasa kweli.
Na hivi wengine wanageuza ni mtaji. Kwa mfano ukiagiza kitu kama hicho hakitakiwi kilipiwe kodi, lakini kuna watu kwa sababu mimi nimeagiza sijui, nimebana nilipe kodi nalipa.
Ya kweli kabisa.
Kwa hiyo kwa sababu vifaa kama hivi ambavyo ni vya kujisaidia mtu mwenyewe, kama mtu ameagiza wheelchair hutakiwi ulipie kodi, lakini ukifika pale utapigishwa kodi. Kwa hiyo tunatakiwa pia tujue kwamba kodi hatutakiwi tulipie, lakini pia ikikutokea kwamba umelazimishwa ulipe kodi, basi ujaribu kutafuta mamlaka husika ziweze kukusaidia kuepukana na hiyo changamoto.
Asante. Asante sana. Haya, tunaelekea ukingoni, muda wetu nao umetutupa mkono. Janet Soka, wewe ni mshauri wa maendeleo binafsi. Tunapoelekea ukingoni sasa, kwa upande wako unatamani ni maeneo gani tutilie mkazo ili watu wenye ulemavu na wao wapate maendeleo binafsi kama ambavyo mtu asiye na ulemavu? Tukimkuta mtu mwenye ulemavu ndiye mkurugenzi, ndiyo CEO, tusishangae. Yaani ukiingia ofisini, yani uone tu ni kawaida. Kama ambavyo tunaona maji ya kunywa hayana rangi, tunaona ni kawaida, basi iwe hivyo. Tunafanya nini hapo?
Okay, nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza kabisa maendeleo hayaangalii maumbile au tofauti kwamba huyu ni mlemavu au sio mlemavu. Kila mtu anahitaji maendeleo kwenye maisha yake. Tukianzia binafsi ya mtu mmoja mmoja mpaka ngazi ya taifa kiujumla. Maendeleo ni yetu sote. Tukizungumzia nini cha kufanya, kwanza kabisa kila mtu ajue wajibu wake. Kila mtu ana wajibu, haijalishi utofauti uliokuwepo kwako wewe na mtu mwingine. Kama ambavyo wamesema hapa dada Messi, kuna tofauti ya kibiolojia. Ukikutana na mtu mwenye changamoto au mwenye ulemavu, kuna namna tutamsaidia ili aweze kufika, lakini pia wewe ambaye uko vizuri, kuna namna unatakiwa ufanye ili uweze kufika. Kwa hiyo kwanza kabisa kila mtu afanye majukumu yake. Nikisema majukumu yake namaanisha kama ambavyo nimesema awali, tuondoe visingizio. Kila mtu amejaliwa talanta, kuna watu ambao wanatumia vipaji, kuna watu ambao wanatumia taaluma, lakini kuna wengine wanafanya biashara. Kila mtu ana namna yake ya kufanya. Kwa hiyo unaweza ukapata maendeleo katika hayo maeneo makuu matatu. Kama una ulemavu, Na haujafanikiwa katika eneo la shuleni kwa maana ya taaluma, basi amia kwenye upande wa biashara. Kama kwenye biashara haiwezi kufanyika, basi amia kwenye kipaji, uwezo wa kufanya kwa mikono, nini unaweza kufanya ili maisha yako yaendelee kila siku, ili tuondoe lile wimbi la ombaomba. Kwa sababu kila mtu anahitajika kufanya kitu, kwa sababu huwezi ukaomba kila siku, watu watachoka, kuna siku hawatakupa. Hilo ni la kwanza na la muhimu sana. Hakuna excuse katika kufanya maendeleo binafsi. Aidha utumie kipaji, utumie biashara au utumie taaluma. Eneo la pili la kufanya ni tuingie kwenye kazi. Watu wawajibike, watu wafanye kazi. Kusiwe na excuse ya mtu kufanya kazi. As long as umepata nafasi. Kama ni mlemavu, umesaidiwa kupata bajaji, umesaidiwa kupata wheelchair, mtu amekusaidia kukushika mkono, fanya kitu. Kama una uwezo, umepata mtaji, mtu amekusaidia, umefanya kwa nafasi fulani, usikae hapo, yani usijibweteke, kila mtu afanye kwa nafasi yake. Hilo ni la pili. Lakini la tatu na jambo la mwisho katika maendeleo kiujumla, lazima tuwe imara au tuseme tuwe majasiri katika kupambania haya maendeleo binafsi. Maendeleo ni ya mtu binafsi. Ukishindwa kujisimamia wewe binafsi utaanguka. Ukianguka ni ngumu sana kunyanyuka. Au kama wewe mwenyewe hautaonyesha kunyanyuka, watu watakuacha hapo ambapo umeanguka. Kwa hiyo kila mtu afanye kwa nafasi yake, lakini pia tusiache kufanya ujumuishi na kushirikiana.
Asante.
Sisi ni jamii, unapoona una mtu anahitaji, kuna mtu anahitaji kitu, tusapotiane, tushikane mkono ili wote tuweze kufikia maendeleo.
Asante. Haya, muda wetu umetutupa mkono, naomba nisome kwa dakika moja tu hapa.
Asante. Ndio.
Huyu Fatuma Sakini wa Kigamboni amesema nimependa sana dada Messi mgeni alivyotukumbusha tukiwa tunajenga nyumba tukumbuke walemavu, hujafa hujaumbika.
Asante. Da Messi mgeni.
Nimependa sana.
Maana aliona Messi wawili.
Nipewa jina.
Hata mimi nimepokea tu. Asante, kumbe ni ya Messi mgeni.
Sakina ameiweka kitaalamu sana.
Shukuru.
Franki Kaijage amempa pongezi Boniface kwa uthubutu, asante. Alafu Maarifa Mustafa wa Serengeti, tumepata ujumbe wako, shukrani sana. Mama Ruth, tumepata ujumbe wako, na huyu Justin Magani kutoka Biharamulo tumepata ujumbe wako, asanteni sana. Muda wetu nao sio rafiki, David.
Asante, na kabla hujafunga Messi mwenyeji, Messi Mbasha, ulituambia utusaidie kutaja namba zako kwa sababu unatokea Light for the World na mnahusika na masuala ya ujumuishwaji kwa watu wenye ulemavu.
Sekunde hizo. Kuna watu wanaohitaji msaada. Karibu.
Tutajie namba zako haraka haraka.
Asante. Namba zangu ni 0746
0746 57 25 35.
57 25 35.
Haya, asante sana. Tunashukuru sana, tukutakieni majukumu mema. Messi, turudi kwako mwenyeji.
Aya, na mimi Messi mwenyeji na waaga hivyo. Asanteni, karibuni tena siku nyingine. Asante kwa wewe mtazamaji uliyepo nyumbani ambaye ulikuwa pamoja na sisi. Kumbuka hii ni Hello Weekend Jumapili, ni mahususi kwa ajili ya simulizi. Mimi ni Mercy, mwenzangu ni David Wakarungi.
Azam TV, burudani kwa wote.